So guys, mambo vipi? Hivi mnamkumbuka yule Rosie ambaye alikuwa ni mfanyakazi, yes, kule nje wanaita Manani, all the way kutokea Lebanon. Yes, ni moja kati ya mfanyakazi ambaye alitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii, most especially mwaka jana mwishoni mwishoni kule. Yes, ambapo alipokuwa akiwaaga watoto wa bosi wake airport pale na wale watoto wakawa wanamlilia. It was a lovely video. Na watu wengi walikuwa wanajiuliza inawezekanaje dada wa kazi kuweza kuishi hivyo vizuri na watoto at the time mpaka alivyokuwa akiondoka watoto wanamlilia kwa kiasi kile. It's like kama vile mama amewaacha watoto wake, sijui unanielewa. Ni moja kati ya video ambayo ilitrend kweli kweli, lakini pia ikawa imempatia umaarufu mkubwa Rosie. Na tunakumbuka the time ambapo Rosie alipokuwa yuko mbali pamoja na ile familia, yule mama alikuwa akimpigia simu kila siku, anaambia watoto wake hawajaacha kulia, kila siku wanamkumbuka Rosie. And then sooner on Rosie alikuja akarudi all the way kutokea Kenya mpaka Lebanon. So taarifa ambazo zimekuja kuripotiwa hivi sasa hivi kutoka kwa Rosie mwenyewe, ameacha kazi katika ile familia. Of course wengi wamejiuliza like why ile familia ilivyokuwa ikimpenda pamoja na wale watoto walivyokuwa wakimuonesha ile love, Rosie imekuwaje ameacha kazi Lebanon, sijui unaendelea. So Rosie amefunguka moja kati ya interview, kitu gani ambacho kimemfanya yeye aache kazi Lebanon, ukiachana na ile love support ambayo alikuwa akipewa kule, lakini kuna mambo yake ambayo ni personal ambayo yamemfanya aache kazi kule Lebanon. So hii ni moja kati ya interview, of course nitakuwekea mwishoni uisikilize Rosie anavyofunguka kuhusiana na hivyo vitu. Lakini pia sababu kubwa ya msingi aliyozungumza Rosie, anasema kwamba yeye ana binti mkubwa ambaye sasa hivi anaelekea kuwa teenager, na yule binti anahitaji yeye kuwa karibu naye kwa sababu katika maisha yake back in the days alibeba ujauzito akiwa na age kama ya binti yake. So anasema ni kweli anafanya kazi, anatafuta hela and all that kwa ajili ya watoto wake, lakini pia ukiachana na kutafuta hela, kuna muda ambapo familia haihitaji fedha, inahitaji ukaribu kati ya kwako wewe na mtoto wako, sijui unanielewa. So hiko ndo kitu cha kwanza ambacho kilichomfanya aache kazi. Lakini pia cha pili, sometimes watoto wake wamekuwa wakimuhisi pengine Rosie anawapenda wale matwins kutokea kule Lebanon ambao ni watoto wa bosi zake, kuliko ni ile love ambayo anayo yeye kwa watoto wake. So anasema sometimes inakuwa inamuia vigumu kutenganisha huu upendo, imradi watoto wake waone kwamba yeye ni mama yao of course na anawapenda, lakini pia wale ni watoto wa bosi wake, hawezi kuwa treat any kind of bad, sijui unaelewa, ni kuwa treat vibaya and all that. So anasema amekuwa akipitia depression sometimes akiwa katika hiyo situation, yani akiwa mbali na watoto wake, jinsi watoto wake wanavyokuwa wanamfikiria. So hii ni moja kati ya interview, nataka uisikilize Rosie alivyokuwa akifunguka kuhusiana na hiyo situation.
I know as much as nataka pesa, but as single parent it is the most difficult thing to deal. Unataka ukae hapo advice mtoto wako, she is turning teenage, anataka kuunderstand how hizi vitu zina happen. Me growing up as a teenager, mwenye hakuwa na mtu anamuadvise, I ended up nikapata ball mapema at the age of 14, which was so so bad, but singefanya chochote. So hizo vitu zikarudi sana, sasa zinanisumbua akili. Nikiwa kule naona ni kama naweza mwacha hivyo, mtu akuja mdanganye, aenda hapa amepata kitu kama hiyo. So mi nikawambia tu, I just want to go home. I just want to go home. Wale pia nawapenda na wao pia wananipenda. They want me because wamenizoea. My kids want me because mimi ndo mama yao. Wamekuwa traumatized when my marriage broke. So wajahid.
You were married before?
So wajahil, mama ameenda amesafiri. Again mama amekuja tena ameenda. Unaona? You want money but the kids are suffering as well mentally. Na hao wenye wana grow hawatairudi kukua wadogo tena, wanaenda wakiwa wakubwa. By the time nimalize tena huko 2 years nikirudi sitaweza kudeal na mental health yao watoi. Ndapata kama kila mtu amepata venye amepata, amedepart venye amedepart. That money, hiyo pesa itanisaidia. So I had to calculate it. Mimi nikasema tu acha nirudi home, whatever come may. Si ati nimetafuta pesa mingi that I'm coming home I have a lot of cash, but I just want that peace because peace ilikuwa imeondoka. I have no one to tell, so it was draining me. But I thank God I smiled until last moment. Sikutreat watoto wao vibaya.
Until I went back home.
You're a strong woman. That thing, I feel that part. Like when the kids saw the other love, they were like, "Mama, unapenda wengine na si hutupendi."
And you're trying to give both ways. Actually, nobody understands what I go through because I'm caught in between. Wale wananipenda kama mama yao na siwezi wafanyia chochote wani hate. Wangu wananipenda kama mama yao, siwezi wa hate. Dividing this love in between, wote ni watoto, hawaridhiki. No, you are doing your best na kuna mtu anakuwa left out. So wale wako na familia yao, napata pesa kule nile hawa na hawa waelewi because they are kids, huwezi wa judge, unaona. So mi nikawambia mi narudi nyumbani, let me just go, and this time I'm quitting for good. Sitaki kuacha wale nikiwa nimewapromise I'll come back. I don't want.
Well, so hicho ndo kitu ambacho Rosie alikizungumza katika moja ya mahojiano. So I just need to know your comments. Kwa mfano wewe ndo ungekuwa Rosie, ungefanyaje hapo between watoto wako wanakuhitaji and then nawe pia unahitaji kwenda kutafuta fedha, lakini mwisho wa siku watoto wako wanaona kama vile like mama utupendi and all that. Niambie hapo sehemu ya comments. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.